Alhamdulillah. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal, wa ashabu yamin ma ashabu yamin, fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran 'urban atraba li ashabil yamin. Thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin. Wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wa la karim. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala al-hinthi al-azim wa kanu yaquluna a idha mitna wa kunna turaba wa 'idhaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Suratul Waqi'a. Kwa hiyo Mungu katufahamisha vizuri haswa kwamba watu watakaokaa upande wa kulia watapata matunda, watapata mahurul aini ndani yake, watakaa katika bustani nzuri, watakaa katika bustani na pepo ya viwango vya juu. Lakini watakaokataa kusimama katika upande wa kulia, ikafika staji kwamba siku ile wao wakajikuta wapo katika upande wa kushoto, Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa watakuwa minal khasirin. Mwenyezi Mungu anasema la akiluna min shajarin min zaqqum. Kataja vyakula katika Qur'ani. Vyakula hivi special watatumia watu wenye kumwasi Mwenyezi Mungu hapa duniani na wakaondoka hali ya kuwa bado hawajatumia. Ametaja kule zakum, akataja dharie, akataja ghislin, na akufahamisha maulama wakasema kwamba hii zakum, hili tunda zakum ni chakula cha watu wa motoni watakaokula, watakaokaa katika upande wa kushoto. Wamelipigia mfano wakasema ni sawa kama vile doriani, ambalo doriani hili limewekwa katika mashimo ya moto na pembeni mwake kuna masindano yenye kutokeza. Siku ya Kiyama utapewa tunda hili, ni chungu halafu gumu halafu la moto, utaambiwa ulimeze likiwa zima zima. Hao ni watu wa upande wa kushoto, zakum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kabainisha vizuri kwa soko. Sasa kiumbe mwanadamu juu ya haya yote kafahamishwa kwamba kule kutakuwa kadha wa kadha, watu wabaya watakuwa hivi, lakini kwa mujibu wa akili yake inavyomtuma na nafsi hii, nafsi an-nafsu tabki ala dunia, nafsi inaililia dunia siku zote, lakini yeye kachagua kule katika upande wa kushoto, anachagua kule katika moto. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la daru lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khayri taba maskana wa in banaha bi sharri khaba baniha. Ya laita shi'ri ba'da al-babi mad-daru ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilah fa in kafarta fan-nar fanzur li nafsika ayya ad-dari takhtaru ma li siwa al-'abdu Tena kaman huwa khalidun fi nnari wasuqu ma'an hamiman faqatta am'aahum. Jamani, haya yote mliozungumziwa nyie waumini, kutakuwa na pepo, kutakuwa na maji, kutakuwa na maziwa, kutakuwa na mito ya asali, kutakuwa na mito ya pombe ambazo hazileweshi, kutakuwa na mahurulaini. Haya yote nyie hamuyataki. Kaman huwa khalidun fi nnari, mnataka nyie tu mwingie katika moto. Wasuqu ma'an hamiman faqatta am'aahum, hivi mupate vyakula vibaya vyenye kukatakata machango yenu mnapokula. Mwanadamu anatakiwa kuzinduka, mwanadamu anatakiwa kuamka. Alwakti hana, wakati ndo huu, wakati ndo huu ambao tuko nao ndugu zanguni katika imani. Isifike muda mtu akaondoka hali ya kuwa anajilaumu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliyah qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya, fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya, ya laitaha ya laitaha ya laitaha kanat alqadiya. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Hizo hukumu mbili tayari Mungu kasimama mwenyewe anazihukumu sasa, anahukumu katika Suratul Haqq. Wako watu watapewa vitabu kwa mkono wa kulia, ndio wale ashabul yamin, na wako watu watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, ndio wale wa ashabu shimali. Hasara kubwa kwa watakaopata vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Hasara, hasara kubwa ndugu zanguni katika imani. Tuamke, tujikumbushe katika nafsi zetu, tuwakumbushe wengine, tuziokoe familia zetu. Wallahi, siku hiyo ni siku nzito, siku hiyo ni siku nzito, na Mungu atanadi limani mulku lyauma lillah, nani mfalme siku ya leo? Mungu anasema lillahi alwahidul qahhar, ni Mungu peke yake mwenye nguvu. Hakuna mfalme siku hiyo atasimama kumuombea mtu yoyote, lakini Mungu ndo atasimama kuwa mfalme. Kwa sababu gani? Kashatoa indhar, kashatoa taarifa kwamba watu wa upande wa kushoto watakuwa hivi na mambo yao yatakuwa haya na vyakula vyao katika moto vitakuwa hivi, lakini watu wa upande wa kulia watafaidika na kunufaika kwa mambo mema katika pepo. Sasa mwanadamu, angalia na uchague mwenyewe kwa nafsi yako, wapi unataka kukaa, wapi unataka kwenda na wapi unataka kuelekea. Wallahi ndugu zangu katika imani, muda ndio huu ambao tuko nao, tuutumie wakati, tuutumie muda ndugu zangu katika imani. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu watakaopokea vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Anta maulana fansurna ala alqawmi alhasidin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.